Asante sana. Basi ni wanasemina ya Nyumba Aminifu. Baada ya semina hapa Jimbo Katoliki Zanzibar, washiriki karibu 153 kutoka parokia mbalimbali za Zanzibar, wakiwemo watawa, lakini pia mapadi, na semina ndio imeishia namna hii kwa picha ya pamoja katika kituo cha Amani Peace Building Hostel Center ya hapa Zanzibar. Haya. Ndiyo, asante.
Recording.
Baba. Aha, niambieni mmeweza kushiriki semina ya Nyumba Aminifu hapa Zanzibar. Niambieni mmeonaje semina hii? Kwanza jitambulishe hafu uniambie.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Charles Metioli Nkana, mke wangu anaitwa
Na mkeo?
Jeni Kana.
Okay, asante. Hebu niambieni umeonaje semina ya leo?
Ukweli kama vile Yesu Kristo alivyosema, sitowaacha ninyi yatima, nitawaleteni Roho Mtakatifu. Ni kweli semina hii tuna Roho Mtakatifu ndani yako.
Aha.
Semina ya leo imetujenga vilivyo. Semina ya leo imetujenga hasa kiasi kwamba tungetamani kulala hapo hapo, lakini kwa sababu tunastahili kwenda kuziangalia familia yetu na kupeleka hii semina kwenye familia yetu, inabidi twende, ila tunaomba utuletee tena.
Ndiyo. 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 Kweli. Anti, nitakuja tena. Anti, unasemaje?
Kwa majina naitwa Jeni Kana. Maoni yangu ya semina, msichoke kuja kutupa semina kwa sababu inatujenga, inatuimarisha katika ndoa, tunakuwa imara zaidi.
Ndiyo.
Kuna mambo mengi nimejifunza kwenye hii semina.